Watanzania wameaswa kuwa na moyo wa kujitolea na kuwasaidia wale wenye mahitaji mbalimbali, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka. Wito huo umetolewa hii leo jijini Dar es Salaam na meneja masoko wa kampuni ya 92 Hardwares Limited Francis Mwanyenza wakati akikabidhi misaada mbalimbali katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, ikiwa ni moja ya hatua za kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Magufuli za kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Mwandishi wetu Harriet Shija na taarifa kamili.
Katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka, Wakristo nchini na duniani kote wamehudhuria ibada katika makanisa mbalimbali wakiambatana na familia zao. Wakati hayo yakijiri, kampuni ya 92 Hardwares Limited imetoa msaada kwa wagonjwa waliolazwa katika taasisi ya saratani Ocean Road jijini Dar es Salaam na kuwafariji katika sikukuu hiyo. Akizungumza mara baada ya kukabidhi misaada hiyo, meneja masoko wa kampuni hiyo Francis Mwanyenza ametoa wito kwa Watanzania kuwa na moyo wa kujitolea na kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali.
Kwa hiyo ombi langu kwa taasisi binafsi, mashirika ya umma, watu binafsi, NGO zote waunge mkono jitihada binafsi zinazofanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ili kuhakikisha watu wote wanapata haki ambazo wanastahili. Kama wagonjwa wanahitaji kupata misaada, wanahitaji kufarijiwa, wanahitaji kutembelewa. Si wizara tu ya afya inaweza kutekeleza mambo yote.
Kwa upande wake, muuguzi mwandamizi wa taasisi hiyo Mwashamba Jabu ameishukuru kampuni hiyo kwa msaada waliotoa na kuwaomba watu wengine wenye uwezo kusaidia wagonjwa mbalimbali ikiwa ni kuwapa faraja wagonjwa hao.
Tumepokea msaada huu kwa furaha kubwa kwa sababu ni njia mojawapo ya kuwafariji wagonjwa, kwa sababu wagonjwa wanahitaji faraja. Mgonjwa yoyote yule anahitaji faraja. Kwa hiyo kwao kupata zawadi hizi zina wafariji, na pia wengine wanatoka mbali wanakuja hapa hawana ndugu. Kwa hiyo wanapopata zawadi kama hizi zinawasaidia angalau kukimu mahitaji yao. Tunashukuru sana, karibuni sana, na pia tunawakaribisha wengine wenye uwezo ambao wanaweza kutoa misaada yao, tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa.
Misaada iliyotolewa ni pamoja na magunia 10 ya unga wa sembe, mchele debe 2, maharage debe 1, katoni 2 za chumvi, sabuni za kuogea vipande 300, sabuni za kufulia miche 300, miswaki 300, dawa za meno 300, mafuta ya kujipaka na mafuta ya kula ndoo 10, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 1,600,000. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.